Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samir Kaka. Tunakutana hapa leo kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Bana, weekend hii imeenda vizuri sana kwenye upande wa burudani, na kwa Alikiba bwana, kulikuwa na show ya miaka 20 na watu wengi walijua labda kutakuwa na performance na nini, lakini surprise ikawa nyingine kabisa. Alikiba akaenda kuzindua redio yake ya Crown FM 92.1 katika mikoa yote ya ukanda huu wa Pwani. Tukio lilikuwa poa sana, lilikuwa zuri sana, na of course tumpongeze sana Alikiba kwa kuzindua redio yake mpya. Kuzindua redio mpya hiyo tunapongeza kwenye upande wa uwekezaji. Alikiba amewini kwenye upande wa uwekezaji, ameshakuwa mwekezaji sasa. Inawezekana kuna kweli kuna wawekezaji wameshare. Makampuni yote makubwa yana share. Mara chache sana ukute mmiliki anamiliki hiyo 100%. Kampuni ambazo zinashirikisha zaidi ya watu wawili zenye share huwaga ni ngumu sana kufa. Watu waliosoma mambo ya business wanaelewa hivyo vitu. Kwa sababu kwanza kunapokea mawazo, maoni, mawazo ya watu wawili tofauti. Kwanza hiyo kampuni inaweza ikawa kubwa sana, tofauti na kampuni inayomilikiwa na mtu mmoja. Mawazo ni ya mtu huyu mmoja. Ila kampuni ikishirikisha watu zaidi ya wawili, mawazo yanakuwa ya watu zaidi ya wawili, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na maono yake. Kampuni ikimilikiwa na mtu mmoja ni ngumu sana kuwa kubwa, kwa sababu mawazo yanakuwa finyu ya mtu mmoja. Ila kampuni ikiwa na watu zaidi ya wawili, mawazo yanakuwa mengi. Nenda kasome business utaelewa nini faida, advantage za biashara, I mean advantage za kampuni kuwa na zaidi ya watu wawili. Vyote vimeandikwa pale. Kwa hiyo hongera sana Alikiba, kiukweli haina haja ya kusema kuna share nani ya nani. Sisi we don't, for what? Okay, tukishajua inatusaidia nini? Sisi tunajua mwekezaji ni Alikiba na imeitwa Crown kwa sababu ya crown, ile dude la kuvaa kichwani la king lile, hiyo ndio inaitwa crown. Ukiangalia wafalme waga wanavishwa crown, wanavishwa dude fulani la mviringo hivi, hiyo ndio inaitwa crown. No king without a crown bro. Hakuna mfalme bila crown. Unaelewa? Kwa sababu ni mfalme wa Bongo Flava, that's why kita media yake Crown FM. Crown hiyo ndio kitu cha juu, ndio kinachomheshimisha mfalme. Ili uitwe mfalme lazima uvalishwe lile. Kisha valishwa unaitwa mfalme. Nimeona comment za watu wengi sana wakihoji kwa nini Alikiba media yake hajaita hata Kings FM na nini na nini. Unajua, baada ya kufanya upelelezi nimegundua kwamba kuna media, kuna radio inaitwa Kings FM. I think iko Iringa. Sasa kwenye mambo ya usajili, BRELA na nini, unajua kwa sababu media iko Dar es Salaam lakini itakuwa inashika Iringa na wapi. Sasa ni ngumu Kings FM ziwe mbili. Kuna Kings FM ambaye watu washaanzisha miaka iliyopita. Wewe tena uje kwa sababu unaitwa Kings, una label inaitwa Kings label, ukaanzisha na media inaitwa Kings, na wakati kuna media nyingine radio inaitwa Kings, ni ngumu. Kwa nahisi kitu ambacho kimeleta utata ni kwa sababu kuna media inaitwa Kings FM. Ndio maana yeye kaipa Crown FM. Kwa hiyo watu wengi nimeona wamelalamika sana mashabiki zake. Angeita Kings FM ingebamba sana. Yo, inawezekana pia, lakini mimi nahisi yeye ana sababu zake nyingine, lakini nahisi ni kwa sababu kuna radio inaitwa Kings FM iko Iringa. Kwa hiyo mimi nilichofurahi ni uwekezaji kwenye upande wa sekta ya habari. Ina maana sekta inakuwa, sekta ina faida, wawekezaji wameongezeka, watu wanaajiriwa, ajira zinakuwa nyingi. Oh, nimeona baadhi ya comment, mbona media sasa zinakuwa nyingi? Wewe media kuwa nyingi unaumia nini? Sawa, media zimekuwa nyingi, wewe unaumia nini? Wewe unachotaka ni kupata habari. Kwa hiyo wawekezaji kuongezeka kuna faida kubwa sana. Hiyo ndio inaonyesha maendeleo kwenye hiyo sekta husika. Na redio zitaendelea kuwa nyingi sana ili watu wapate habari kwa wakati sahihi na kwa haraka. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli shauri sana kwa Alikiba kwa kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji. Nao wewe ni mfanyabiashara. Kama mfanyabiashara kuna vitu lazima vibadilike. Kiukweli kabla ya kuendelea kwenye vitu kubadilika, wakati anazindua anasema miaka 20, unajua Alikiba katangaza siku mbili, I think siku mbili siku tatu kabla. Mimi nikajiuliza jamani, Alikiba kweli miaka 20 unatangaza siku tatu kabla? Nikasema kwa nini Alikiba anakuaga hivi vitu vyake vikubwa waga havipi sana airtime? Kwa sababu ingetakiwa kama ni miaka 20 naenda kuzindua media, Angetakiwa ipigie promo hata mwezi kabla, kwa sababu watu wakiwa aware hata watajua nini wamekifanya. Mimi na uhakika kuna watu hawajui kama Alikiba kafungua reli kwa sababu ya promo yake imekuwa ndogo sana. Ingawa kwenye media hizi amepata promo kubwa sana, ila promo yake yeye kama kufungua media na hilo tukio lake ilikuwa ni ndogo sana. Labda kwa sababu pia alikuwa na wageni wake maalum, na huenda tusiweze kusema kwamba Alikiba hakufanya sana promo, labda kwa sababu alikuwa na wageni maalum, anajua hawa anawalika na wanakuja na nini na nini na nini. Lakini nimependa pia wasanii walivyoshirikiana nao, kina Omari walikuwa wawili, Ommy Dimpoz pamoja na Mario. Lakini wasanii wengine kina Barnaba, kina Maua Sama, kina Nandi, kina nani, kina Dulla Makabila, wasanii walikuwa wengi, lakini pia kulikuwa na viongozi. Umeona Joh Makini, AY, umeona Nikki wa Pili, DC, lakini pia umeona rais wa Yanga Engineer Hersi. Watu walikuwa ni wengi sana. Waziri alikuwa mgeni rasmi Nape Nnauye, mheshimiwa, alikuwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa mheshimiwa Mchengerwa alikuwepo. Kwa viongozi walikuwa ni wengi kwa kweli. Shauri sana kwa Alikiba. Mimi nachotaka kumshauri Alikiba, kuna maisha ambayo ulikuwa unaendesha kule kwenye lebo ya muziki, huku kwenye media ni vitu viwili tofauti. You have to change totally. Now umeingia kwenye biashara yenye ushindani kweli kweli. Kule ulikuwa unashindana na wasanii, sababu wasanii kwanza lazima watafute tena mwekezaji. Yaani msanii yeye ni msanii, lakini anatafuta mtu mwenye hela aje aweke na yeye aingie kwenye ushindani. Huku umeingia kwenye watu wenye hela. Yaani huku totally wewe umejiingiza kwenye sehemu ya watu wenye uwekezaji, watu wenye hela. Kule zile za kulia, ho msanii wangu kachukuliwa na fulani, msanii kaibiwa, si msanii kaondoka kwenda kwenye lebo, ho msanii kakosea sana, angetakiwa kuwa na wema, angetakiwa kuwa na huruma, amekosea kulipwa. Huku hakuna hicho. Huku unapigwa tukio mchana. Huku unapigwa tukio mchana. Yaani tena ikiwezekana watu wanaweza kuchukua hata watangazaji wote. Sasa huku you have to be smart. Huku unatakiwa kuwa smart. Huku unakuja kuajiri watu wenye professional. Na asilimia kubwa wanaangalia maslahi, tofauti na wasanii. Wasanii kwa sababu unaanza kumtalk from the scratch, atakuwa na ile ubinadamu. Yani brother kanisaidia sana. Siwezi kuondoka. Huku ni tofauti. Unakuja kuajiriwa mtu ambaye alilipa nini ada yake chuo kasoma, aliajiriwa huku watu wanapanda dau. Ndio maana nimesema Alikiba yale maisha ya kwenye lebo huku achana nayo. Otherwise utafute watu sahihi wasimamie media. Kwa swala la usimamizi la management kwa Alikiba, Alikiba ni mtu mwenye huruma. We all know that. Ni mtu ambaye anapotezea yani. Achana naye. Mtu ukisikia na achana naye. You understand? Yaani ni mtu ambaye yuko vile yani. Ni mtu mwenye huruma, ni mtu mpole. Hapendi mikiki mikiki. Alikiba hapendi mikiki mikiki. Sasa huku kwenye media, kwanza upole unatoa, uhuruma unatoa, lazima ulete mikiki mikiki. Kwa sababu ili media yako iwe kubwa, kwanza unatakiwa uchukue watangazaji wakubwa, watangazaji wenye majina, watangazaji ambao brand zao ni kubwa. Unaendaje kumngoa mtangazaji? Utamngoaje kwenye media yake? Lazima kibunda kitoke. Yaani huku ni sawa kwenye mpira yani. Unamwona Mbappe anaitesa PSG, maslahi ameshatengenezwa. Huku unatoa hela, huku unanunua talent, huku kwenye media unanunua talent. Mbappe sasa hivi anatafutwa na Madrid, watu wameweka hela ndefu, kwa vyovyote utachomoka tu. Sasa huku ndio huku, sasa kule kwa Mbappe kule ndio kwenye media. Kwa hiyo Alikiba lazima wewe na timu yako mjipange, otherwise mtakuwa mna media ipo inajulikana Crown FM, lakini haina ushindani. Kwa lazima kweli ujipange, utafute huku, sio kutengeneza watu. Unaelewa, huku utatengeneza watu ndio from the scratch, watangazaji wadogo kweli utawatengeneza, lakini ita take time sana mpaka media yako kuwa kubwa, na inawezekana wasiwe wakubwa wa watangazaji. Kwa hiyo kwanza lazima uchukue watangazaji wenye experience, wenye majina makubwa. Hiyo haina ulazima, lazima ufanye hivyo. Hiyo ni lazima. Sasa utawezaje? Na huku kuna wafanyabiashara pia wenye hela wamewekeza. Lazima uingie kwenye competition. Sasa kule kwenye muziki ulikuwa unasema mimi sitaki ushindani. Sasa huku bro, huku ni ushindani. Kwenye muziki ulikuwa ukiulizwa unashindana na Platinum bwana. Mimi sitaki kushindana na mtu. Mimi nafanya muziki wangu. No, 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 no. Sio kwenye media bro.
Huku ni ushindani 100%. Huku ni ushindani. Kwanza watu wanashindana kwenye content, watu wanashindana kuchukua watangazaji bora na wakali. Watu wanashindana kwenye maeditor, watu watashindana kwenye mambo ya graphic designer, watu wenye talent, watu wenye elimu, wenye uwezo. Huku ni ushindani 1 mpaka 100. Yaani huku ile mambo kaka, mimi sitaki ushindani na mtu kwenye muziki, mimi nafanya muziki wangu. Huku kwenye media ni tofauti bro. Huku ni ushindani. Huku ni kibunda. Huku ni kibunda. Weka hela, chukua mtu mwenye quality. Unaelewa? Sasa zile issue za kuendesha label na kuendesha media ni vitu viwili tofauti. Usije ukahisi the way ulivyokuwa una run label ndio kwenye media utarun hivi. No, lazima tuambizane ukweli, sio kwa ubaya. Sisemi Alikiba anakosea kwa sababu yeye amewekeza. Yeye anatafuta watu wenye professional na mambo. Yes, katoa hela. Mimi niwapa platform. Sasa hii kinaongea sio kwa Alikiba, lakini kwa watu ambao watakuwa wanaendesha hiyo media. Yeye Alikiba akawekeza, wala hana shida. Shida ni watu sahihi wa kuja kuendesha media. Hapo ndo shida. Hapo ndio tatizo. Na even hata ukiangalia kama amekuja labda atakuja kufanya mapinduzi, kwa sababu nimeona akasema hii ni hapa ni nyumbani. Yaani anakuja anaeleza isifu kwamba kuna mapinduzi yanakuja kufanyika. Tunayasubiri kwa sababu ukiangalia katika media nyingi kweli kuna vitu vinakosekana. Kuna vitu vinakosekana. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu. Asilimia kubwa watu hawaajiri kuzingatia professional. Jamani, watu wamesoma wana professional wamejaa mtaani. Bali asilimia kubwa watu wanaajiri kwa ushikaji na urafiki na undugu. Hilo ni tatizo. Tusiajiri kupitia urafiki na ukaribu. Tufanye kazi kwa kuzingatia professionalism. Tufanye kazi kwa kuzingatia taaluma. Hiyo media ikizingatia taaluma itaenda mbali sana. Kwa maana yangu ni kwamba lazima mapinduzi, media zinavyoongezeka hivi, lazima pia watengeneza content, watengeneza maudhui pia wawe imara na waongezeke. Tunahitaji content mpya kwenye media, radio. Radio kuna kipindi yani ulikuwa unaona kabisa hakuna watu wanasikiza radio kwa sababu ya maudhui. Tunahitaji maudhui mapya. Hata ukifuatilia vipindi vya michezo, vya burudani, nikitoka kusikia kipindi cha burudani kutoka radio hii na ile, the same, kile kitu kile kile, formation ile ile, walioendesha wale ni wale wanaendesha media nyingine na media A na media B wanaendesha kipindi vile vile, watangazaji 6 5 ngapi, the same. Asubuhi watu the same, the same. Mimi naamini kuna namna tu, kuna namna, na wapewe nafasi vijana, wapewe nafasi damu mpya kwenye media, wapewe nafasi. Mimi najua wana mawazo na hisi, mimi naamini tuna content nyingi bado hatujaziona kwenye mainstream, nyingi sana. Wakipatikana watu wapya, tuna content nyingi hazijaonekana, na ndio maana hata mainstream zetu zinashindwa kwenda international, haziwezi kucompete kutokana even tunajiongelea, even me, even sisi. Ndio maana media zetu leo haziwezi kwenda international. Media zote Tanzania tafuta ambayo ina makao Nairobi, ina makao Kampala, wapi Burundi, wapi, ambayo tunasema hii imejiongeza ina makao sehemu fulani. Zamani ilikuwa Clouds, walianza wakawa na makao I think Rwanda, wakawa na ofisi Rwanda. Clouds ndio walikuwa na ofisi Rwanda. Baada ya hapo hakuna nyingine. Labda Azam kwa sababu wanaonyesha mpira. Umeenda Kenya, umeenda na sasa Azam kwenye mpira siongelee huko sana. Mimi naongelea hizi mainstream ambazo ziko kwa upande wa habari tu. Hatuna media ya international hapa Tanzania, hatuna. Ni kwa sababu gani? Hawa wawekezaji tusiwalaumu, akina Platinum, akina Alikiba, akina Majizo, akina Kusaga. No, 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 no. Wao wamewekeza, wanaotafutwa ni watu. Kuna watu wanaotafuta watu. Wale ndio changamoto. Tutafute watu wenye taaluma, watu wenye uwezo wa kuwa na vision ya kuona mbali. Hizi media ni watu wanawekeza, lazima ziende nje sana. Leo hii tunazungumzia BBC, makao makuu ni ya Uingereza, lakini why BBC wamewekeza? Kuna BBC Swahili mpaka Tanzania. Why? Wamepata watu sahihi ambao wana vision, wanajua hili natakiwa tukapige pale, tukapige pale, tukapige pale. Leo natakiwa tupate ofisi ndogo ya media fulani ya Tanzania, iko South Africa, iko Nigeria. Unaelewa? Even hata Uingereza huko. Why hatuna? Na watu wanawekeza.
Tunahitaji watu sahihi kwa upande wa maudhui na upande wa vision media future ikoje. Tunahitaji watu wenye professional, sio tu watangazaji, waendeshaji wenyewe, content creators, manager wa vipindi, sio ni nini, mkurugenzi, wale. Kuna vitu, yani kuna namna lazima watanue, wawe extra mile kidogo, kwa sababu tuongee challenge tulionayo sisi watu wa media, challenge tulionao, content zinafanana sana kwenye media. Kwa hiyo kiukweli kwenye upande wa maudhui, maudhui mengi yanafanana sana. Nitakayoyapata kwenye media A, nitayapata kwenye media B, nitayapata kwenye media C, D na sawa. Kwa kuna namna najua mainstream ndio mwongozo wetu yani. Yaani kuna namna kweli lazima kuna vitu vichange. Kwa shoro sana kwa Alikiba, wewe unachofanya umewekeza. Issue shida ni kutafuta watu sahihi. Media sio kamera. Media sio jengo. Unanielewa? Media sio kamera, sio jengo. Media ni watu. Media ni watu, tena watu sahihi. Zamani kwenye media watu walikuwa wanaangalia sura na flow ya sauti. Unaelewa? Ukiwa na muonekano mzuri, ukiwa na flow nzuri, wewe ni rahisi sana kufanya kazi kwenye radio, kwenye TV. Ilikuwa zamani. Nowadays watu wanaangalia vyote vinahusika, lakini kikubwa zaidi content. Una madini? Hicho ndio kitu cha msingi. Sawa, una muonekano mzuri, flow yako nzuri, je, una chochote hapa? Madini yapo? Sasa hivi biashara ndio imebadilika. Hata Bongo Movie zamani ndio tulikuwa tunaona, mtu mwenye muonekano mzuri, mwenye sura nzuri anaweza kaigiza. Sawa, lakini je, ana hiyo talenti? Hiyo talent ya kuigiza anayo? Sasa huku kwenye media tutakuchukua muonekano wako kwa sababu ya kukaa kwenye TV, tutachukua flow yako kwa sababu ya kukaa kwenye radio, lakini cha tatu na cha muhimu, una content, madini. Nikikuachia flow kwenye madini yapo. Hiyo ni tatizo lingine. Kwa hiyo kwa kweli shauri sana kwa Alikiba. Challenge yangu ni kwa watu wa media. Yeye Alikiba amewekeza. Challenge ni kwa watu ambao watakuja kusimamia hiyo media. Isije ikawa ilikuwepo, ipo na haisikiki au haifanyi vizuri. Kwa ukubwa wa jina lako, kwa ukubwa wa brand yako, ukongo wako kwenye mziki, tuna uhakika pia radio yako, media yako itakuja kuwa kubwa kama ulivyo ukubwa wa jina lako. Sisi tunaombea iwe hivyo, kwa sababu sisi ni watu wa media, tunafurahi kuona hivyo. Tunaona even fursa kwa watu wengine za kazi zinapatikana. Kwa tunaamini kabisa media yako itakuja kuwa kubwa kama ilivyo jina lako. Mimi tu angalizo moja. Unajua kuna vitu watu wanaongea kama masiara, lakini kina maana kikubwa sana. Nimeona pia hata Alikiba au Midimpo alimwambia, na unaweza ukamchukua ndugu yako Zabibu ukamweka pale ikawa kama media ya familia. Alikiba akasema hii ni ya wote. Tusiongelee kama, yani tusifikirie kile kitu kama masiara sana. Maana yake ni kwamba lazima uzingatie watu wenye professional. Usiangalie rafiki, ndugu, zingatia watu wenye taaluma zao ndio wakae pale, na ndio itaifanya media kuwa kubwa, kwa sababu vitu vitakuwa vinafanywa kwa quality. Mtu ana professional, inafanywa kwa quality. Lakini kama utaangalia urafiki, undugu, ina maana kitu kitafanywa kwenye low, hata utengenezaji wa content utakuwa mdogo. Tunahitaji content nyingi, tuna content nyingi sana ambazo media zinatakiwa zizisupport, nyingi sana ambazo mimi na uhakika watu bado hawajaziona. Tuna uhaba wa content kwenye media zetu Tanzania. Hiki nakirudia na nina confidence ya kusema. Sana sana tumebase kwenye local content, na even kwenye local content still bado tuna content nyingi hazijawa hewani, kwa sababu watengeneza maudhui bado hawajawaza extra mile. Kuna content ziko ndani huko, kwa sababu licha tu hivi vipindi vilivyopo pia vinafanana sana, havina tofauti. Yaani mimi nikisikiza michezo sehemu moja siwezi kuvutiwa na sehemu nyingine, kwa sababu nishasikiliza kila kitu, wanaenda kurudia tu. Sawa, warudie, ndio content iliyopo na nguvu ya michezo, lakini huku kwenye sekta nyingine, afya, elimu, utalii, sio ni nini, hatuna haja ya kufanya coverage. Tunayo, tunafanyaje? Media ziko nyingi sasa hivi. Hiyo ndio ilikuwa point yangu kwenye kuongezeka kwa media.